Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Vitu ambavyo kwa sababu leo tuko kimataifa pale, nilitamani sana kupata nafasi na nitapata ya kuweza kuwaeleza. Hatukatai, mimi ni mmoja wa watu ambayo nimeanzisha CSR kuonekana ni kitu cha maana. Kutoka kulipwa dola 250,000, milioni 450, leo tunalipwa karibu bilioni 36. Changamoto zilizopo ni wazawa. Tatizo wazawa weusi walioko kwenye mashirika ya wazungu ndo tatizo kubwa wanaotuletea matatizo kwenye miradi yetu. Kwanza wao wenyewe wanatarajia kuiba, lakini pia wanawapelekea wazungu ripoti ya uongo na wazungu wanawabana kuja kukutana na sisi wafaidika. Sasa ndo movement ambazo tunataka wazungu hao wajue kwamba sometime tunalilia wazao wetu wafanye kazi, lakini wakiingia mle ndani wanavaa roho mbaya kuliko hata wazungu. Tunazo changamoto nzuri na mbaya nyingi na nzuri, kwa sababu kwanza sisi Geita ndo wafaidika namba 1 wa CSR. Tulitakiwa kwenye nchi hii kokote kule wanakotaka kuja kujifunza CSR walitakiwa waje Geita. Kama hatufanyi vizuri hatuwezi kusifu. Rais anajua sisi tunapata mabilioni halafu yanaishia mifukoni mwa watu. Haiwezekani. Wazungu wana brand, sisi tumepewa hela, lakini zile pesa hazifiki, zimeishia mifukoni mwa watu. Kama serikali inaweza kujenga kituo cha afya kwa milioni 500 majengo 7, alafu Waswahili wanatengeneza BOQ wanajenga jengo moja kwa milioni 500, alafu tofali ile ile, maji yale yale, mafundi wale wale. Ni kitu ambacho tunahitaji pia kupata nguvu ya pamoja ya serikali. Lakini pia mimi nimeandaa hoja binafsi kule bungeni na nimeshapanga mpango na kamati ya laki ambayo ilikagua hesabu juzi, wameona matatizo. Tutasema bungeni kama shida ni sheria lazima tuirekebishe. Huwezi kuwa na sheria kwenye CSR ambayo inamfanya mtu mmiliki wa ile kitu. Mimi ambaye mgodi hata ukiondoka mimi nitafia pale, unaniweka kwenye mkataba unaandika mimi ni overseer, haiwezekani. Mimi nataka kuwa mwenye mali, sio mtazamaji. Kwa hiyo ni vitu ambazo ni changamoto. Makongamano kama haya tukisema dunia inaelewa, lakini pia serikali inaelewa na bungeni tutasema pia tunafanya vizuri, lakini bado kuna vitu ambavyo lazima watu wengine waumie. So hata mimi kufika hapa niliwekwa lock up, nilikula mabomu nikavumilia, lakini leo wanageita wanafaidika. Sasa kuna watu wanaokula kupitia mgongo wa CSR. Lazima tufike mahala tuchomoe, tuwaondoe, waje watu wenye nia nzuri. Hakuna mtu anakimbia anachukia uwekezaji.